Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hiyo habari za wakati huu, mtazamaji wa DJ Dis Boy 255TZ, hakikisha umesubscribe channel yangu hapo kwa habari nyingi kibao na kibao kabisa. Ni habari inayotrend sasa hivi ni Harmonize kwenda Marekani. Pia juzi imeonekana Harmonize kuchora tattoo ya Diamond Platnumz kwenye mkono wake wa kushoto ambayo imezua taharuki kwa watu wengi. Imekuwaje? Mbona akawa hivi, mwamba akafanya hivi? Lakini kilichokuja kuonekana ni kwamba Harmonize anamheshimu sana Mondi na anamheshimu Mondi kwa sababu yeye ndo amemtoa kimuziki. Pia ni swala lingine ni ile Harmonize kufika Marekani alafu show wanasema ni ya watu 75. Hiyo imeleta vurugu kutokana na kina Baba Levo au aka Chawa wanamponda Harmonize na kusema kwamba 75 watu walioingia, ila show ya Marekani bado. Marekani ile ni nchi nyingine, kuingiza tu watu kama hao pia na wenyewe unabidi ujisifu, kwa sababu ni nchi ya watu ambao Kiswahili kwao ni kigumu sometime, mpaka wakujue ni ngumu. Pili, ndio hivyo kufocus napo Harmonize kajitahidi kafika pale alipofika. Na usisahau kusubscribe channel yangu kwa habari nyinginezo nyingi tutakuletea hivi punde.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.